Goli la mama ni shilingi milioni 5 kwa goli moja, kwa hiyo hizi ni milioni 30. Na mimi naomba nichukue nafasi hii pamoja na kuwapongeza na kuwatakia kila la heri katika hatua inayofuata. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni wakabidhi fedha shilingi milioni 30 ambazo Mheshimiwa Rais ameahidi kupitia goli la mama. Hongereni sana Yanga, tunawatakia kila la heri. Naamini kwenye mechi zinazofuata tutafurahi zaidi ya hapa tulipofurahi leo.
Safi. Rais wa Yanga,
Ndio.
mechi ya mwisho kwa kamera hii hapa. Kwa mechi ya mwisho ataongea na yeye, lakini unijibu kabla hujakimbia.
Bana, mimi nataka vice wangu leo.
Mechi ya mwisho ulimsema Mwamnyeto na ukamsema Job
Maliza kwanza.
Kabisa.
kwamba tulikuwa wote hapa, ulisema hawajatimiza. Leo hii kauli yako ni nini kwa hiki ulichokifanya? Ulitoa kauli.
Mimi kwanza nawapongeza. It was a very good game. Lakini kikubwa leo mmezitumia zile nafasi ambazo tulikuwa tunazitaka. Vizuri sana. Coach, thank you very much. Huh? You have done it well. The chances were converted, not like the other game. We're very happy with that. Lakini nataka niwape siri moja. Leo mchana captain na team manager wamenipigia simu. Wanauliza, "President, vipi kuhusu bonus?" Nikamwambia bonus inatoka kwa mama leo. Leo hakuna bonus. Bonus inatoka kwa Mheshimiwa Rais. Na leo kilichofanyika hapa, kila goli likifungwa walikuwa wanakimbilia mpira wanauleta katikati kama hatujafunga hata goli moja. Kwa mimi nawapongeza, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hizi zawadi ambazo unatupa ndo zinawafanya wa vijana they give 100% for the club na pia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na alhamdulillah leo tunavuka kwenda kwenye round inayofuata na definitely tutacheza na timu kutoka Ethiopia. Mechi ya kwanza itachezwa Addis Ababa na mechi ya pili itachezwa, tumeomba ichezwe Zanzibar kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo huenda mchezo wetu wa pili tukaupeleka Zanzibar kwa ajili ya kuipa nafasi pia Zanzibar kuweza kushiriki katika mashindano yetu ya Champions League. Kwa hiyo nichukue fursa hii kueleza wanachama wetu na wapenzi wa Zanzibar, tutakuja huko kwa ajili ya raundi ya pili. Dar es Salaam wamenufaika leo na goli 10, lakini Zanzibar pia inshallah tutakwenda kuwafurahisha ili tuingie kwenye hatua ya makundi.
Niliambiwa kuna pesa kutoka PBZ na Vice huko hapa, kama kuna bonus nyingine kutoka PBZ. Naomba umshikie hapo, si unataka ongee.
Vice Kitanzi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuangalia, nisikia kuna bonus nyingine ya PBZ. Kweli?
Na ikizingatiwa mechi inapelekwa kwao,
Inapelekwa kwako.
Hizi zimetoka kwa mtendaji mkuu wa PBZ, sio za PBZ, zimetoka kwa mtendaji mkuu wa PBZ.
Okay. Kwa mtendaji mkuu wa PBZ.
Kila goli moja nililiwekea milioni 1.
Milioni 1. Bwana, kwa hiyo mnakula ngapi hapo? Milioni 6.
Sita hizo.
ukijumlisha na 30.
36 wanaondoka nazo vijana.
Kamwe haikuhusu hii, haikuhusu.
Sawa. Mheshimiwa Rais, naomba uje nikabidhi fedha.
Nashukuru sana Arafat, lakini neno lako, game inapelekwa Zanzibar.
Asante sana. Kwa kweli ni jambo kubwa, hii ni Jamhuri ya Muungano. Yanga sisi hata uongozi wetu ulivyokaa katika setup yake umetekeleza lile takwa la Jamhuri ya Muungano. Raundi ya kwanza tumecheza upande wa pili wa Muungano na raundi ya pili tunakwenda kuimalizia ndani ya visiwa vya Zanzibar katika uwanja mpya na wa kisasa wa Amani Sports Complex, ili wananchi wa Zanzibar na wananchi kutoka Dar es Salaam na mikoa ya jirani Wafike pale visiwani Zanzibar wakaone maendeleo makubwa sana yanayofanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, lakini wakasikie na kuona kwa macho yao ule uchumi wa bluu unafanya nini Zanzibar, na Yanga wanakwenda kuungarisha zaidi uchumi wa bluu.
Haya bwana, Captain, maliza na wewe muda.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Malizia na muda tu.
Mheshimiwa Rais, nikabidhi
Muda leo njoo kwa niaba, njoo ongea. Muda njoo leo, muda njoo, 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 njoo.
Mudati haya Watanzania wanasema uwanja umeuzoea.
Leo nakuachia muda leo.
Mimi na kumbukumbu moja tu. Vile viatu vyako unavyoweka mayai vipo?
Bado mpaka leo naweka.
Bado unaweka?
Atuambie na simu anampigia nani?
Simu unampigia nani?
Nampigia mke wangu na mwanangu.
Na mwanao. Sasa leo captain ana neno anakuambia katika kupokea hii hela. Captain, mwambie kwa hela kupokea hii.
Sawa, kabidhi kwanza alafu nitamwambia.
Sawa basi Mheshimiwa Rais, naomba nikabidhi sasa rasmi. Magoli leo yalikuwa 6 na hizi ni shilingi milioni 30, 10, 20, 30.
Muda tufungie.
Captain, Leo nimsaidie.
Kabidhi captain.
Mzigo wako. Leo nimsaidie.
Sawa, kauli yao sasa wanasemaje?
Ongea. Ongea.
Sawa, muda haya. Funga basi, aliongea captain na nani leo hii tunataka utufungie wewe sasa leo.
Kwanza tuna
Manake hizi unazo unataka kuongea nazo. Haya, shika hiyo, hii hapa hii.
sawa. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru mama kwa zawadi hii. Anatupa motivation ili kuwafunga watu magoli mingi. Nampenda sana mama.
Okay. Shingapi unampa Jamali Abbas Dodi?
Mwanangu sana. Dodi, utaonana mwanangu baadaye Tigo Pesa.
Bwana, nataka ushahidi, niahidi sita, nataka mzikime hapa hapa. Akawa na